Tunadhaminiwa na Magnus Secondary School. Ni shule ya bweni na kutwa kwa kidato cha kwanza hadi cha nne. Ni shule bora yenye mazingira tulivu ya kujisomea. Habari njema kwa sasa ni kwamba Magnus wanatoa ufadhili wa ada ya masomo. Ni vizuri ama ni vema mzazi ukampeleka mtoto wako Magnus Secondary.
Maandalizi yanakwenda vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu. Tulicheza mechi moja ya kirafiki wiki iliyopita na wiki hii nzima mwalimu ametumia muda mwingi kufanya marekebisho makubwa kwenye makosa ambayo aliyaona katika mchezo huo wa kirafiki, lakini kuendelea kuboresha yale mazuri ambayo ameyaona, na eneo ambalo mwalimu ametilia mkazo zaidi ni kwenye eneo la ushambuliaji. Pamoja na kwamba mchezo ule wa kirafiki tulipata mabao matatu, lakini mwalimu bado anahitaji kuimprove zaidi katika eneo hilo. Kwa hiyo amekuwa na session maalum ya kuboresha na kuwanoa washambuliaji ili waweze kumpa kile kitu ambacho anahitaji, na kitu ambacho mwalimu anakihitaji ni uwezo wa washambuliaji kufunga magoli mengi, kwa maana ya kutumia kila nafasi ambayo inapatikana uwanjani. Kwa hiyo mechi nyingine ya pili, kwa maana mchezo mwingine wa kirafiki utakuwa ni tarehe 29, na huo ndio utakuwa mchezo wetu wa mwisho.
Okay, na kuna taarifa kwamba klabu ya Kristiansund ya BK ya huko Norway imetoa taarifa kuhusiana na mchezaji Kibu Denis. Hizi taarifa zikoje wakiomba kwa majaribio huyu mchezaji?
Binafsi sijapata hiyo taarifa, kwa maana bado sijaarifiwa na uongozi wangu. Lakini barua kishakuja, viongozi wa Simba watafanya kilichokuwa sahihi kwa ajili ya mustakabali wa Simba na mustakabali wa mchezaji.
Na kuna taarifa nyingineyo zaidi ya ile ambayo ametoa awali kuhusiana na Kibu Denis?
Mpaka sasa status ni hiyo hiyo, kwamba anatakiwa awepo kambini kuendelea na program ya mazoezi. Kitendo cha kuto kuwepo kambini, klabu inamtambua kama ni mtoro kwa sababu hajatoa taarifa yeyote ya kwa nini hayupo kambini.
Mmeshachukua hatua kwa klabu hii ambayo imempa barua ya mwaliko?
Bado, kwa sababu ni taarifa za mtandaoni, kwa hiyo lazima na sisi tujiridhishe ili tukifanya maamuzi tufanye maamuzi yaliyokuwa na ushahidi ndani yake.
Lakini mkibaini, bila shaka mtachukua hatua stahiki.
Ya sababu vitu vingi vimekiukwa, kwa hiyo tunasubiri tupate taarifa rasmi, sababu uweze kuihukumu klabu kwa taarifa za mitandaoni wakija kuwakataa. Kwa hiyo tunasubiri taarifa rasmi.
Okay, lipi neno lako kwa wanasimba?
Wanasimba waendelee kujiandaa na Simba Day, waendelee kununua tiketi, siku zinazidi kuyoyoma na tukio linazidi kukaribia. Kwa hiyo wanasimba tuendelee na maandalizi haya.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Sam Online TV.